Bila shaka basi ni wakati wa pita pita za kwangu, na nikafika katika maeneo kadha wa kadha. Napomalizia pale ni kwamba nikafika maeneo kadha wa kadha. Niruhusu basi nianzie katika eneo la inaitwa Kamfam Lanet. Jana Nakuru leo niliwamulia, ambapo basi inasemekana kwamba kuna kioja kilitokea ambapo basi kilizuka katika ploti moja mtaani hapa, ambapo jamaa mmoja alipowatimua mashemeji zake akidai kwamba walikuwa wakimfunza mkewe tabia mbaya. Mashemeji, mambo ya masemeji dabi. Kwa hivyo kama anafunza mke wako tabia mbaya, kila mtu irudi kwao. Kwa hivyo akaamua toka, kanyaga nje, kanyaga waya. Hayo wakaishia. Watu ukiona watu wanaharibu ndoa yako waishie, au sio? Anyway, hayo ni ya kwake ndugu mmoja hapa. Vile vile pia nikatoka kule nikavuka pia nikafika eneo la Mwanyani kule Mbooni, ambapo dada mmoja aliyekuwa mjakazi alimwaga unga kwa kumkosea heshima mke wa mdosi wake. Inasemekana kwamba Buda alichukua hatua hiyo baada ya kusikia mjakazi akimdharau mke wake. Wewe utakuwaje umeajiri mtu alafu anadharau mke wako? Kwani okay, acha tuachie pale, lakini hatua nzuri. Mtu akidharau mke wako, akidharau mume wako, na wewe ndiye umemwajiri, aishie, au sio? Anyway, leo ni kuishia tu. Haya, wacha nivuke tena nikafika katika eneo la Misuuni, Machakos, watu wa Machakos mpo, ambapo mzee mmoja wa hapa wa nyumba kumi aliyekuwa mlevi alijipata pabaya alipojitoma katika chumba alichopanga jamaa mgeni na kumuitisha hongo, akitishia kumpeleka karantini kwa kukiuka kanuni za kuzuia virusi vya corona. Yaani jamani mlevi, kwa hivyo ameingia tu kwa nyumba ya mgeni, wewe ni mgeni eh? Kwa hivyo wewe lete pesa ama nikupeleke kwa wapi? Karantini. Ah, hivyo ndio kunaendanga. Hiyo ni njanja tu. Alikuwa apate pesa aende kulewa tena. Najua umeanza kuguess nini ilifanyika next. Your guess is as right as mine. Wacha tuachie pale. Vile vile nikaenda Makongeni Thika. Makongeni Thika, je, kulikuwa kwaje? Ambapo kuna pasta hapa. Hapa sasa ndio kuna mchungaji. Kuna pasta wa eneo hili alizua kioja nyumbani kwake kwa kumfukuza mwanadada aliyekuwa amemtembelea mwanawe akiwa, yani unajua kijana wako amefika umri wa kuoa, ndio huyo ni pasta. Unajua pasta angalau unataka mambo yawe sawa, si ndio? Mtoto wako aoe vizuri na apate mke ambaye anamtii mcha Mungu na kadhalika. Kwa hivyo msichana akatokea kule amekuja kutembelea kijana wake, na alipoangalia akajua hapa kuna uhusiano zaidi ya msichana akitoka kule kwao anakuja kwako kutembelea kijanako. Kuna moto tunasoma pamoja ama tunajua ni marafiki, we are just friends, we are just friends, ni more to that. Kwa hivyo mzee akaangalia, la ajabu akaona msichana amevalia kipini kwa mapua. Kishaufu, amevalia kishaufu hapa kwa mapua hapa. Alipoona amevalia akasema, huyu hajaokoka huyu. Kwa hivyo sijui kama kipini ni kumaanisha hujaokoka. Mzee akafurusha msichana mbio. Kijana akabaki hapo. Akasema, "Dadi unafanya?" Ndio hiyo pastor akasema sitaki oe kahaba. Hivyo ndio alifanyika. Ni katika pita pita za kwangu. Pastor alikuwa right? Aya, sijui. Semezana nami ikiwa basi yasalia dakika moja kutimu saa 2 majira ya Afrika Mashariki. Ndio pita pita za kwangu.
Hosana Macheo na Victor Mandala VMM.
Bila shaka nashukuru sana.
Hosana Macheo.
Make sure umesubscribe na subscribe tuweze kuwa marafiki, tusemezane zaidi. Hapo chini tu kuna neno subscribe, kwa hivyo click tu hiyo subscribe na mambo ni sawa, au sio?